Kama hela haijapatikana mimi watanipiga, watafanya nini? Yani kuna design fulani, unajua ujana huu. Wanaongea maneno fulani ya kiujana ujana. Basi hivyo tukapanga nikakadia nikakanyela hao. Panda ndani ya gari nikamwambia Dudu wewe mshike. Wewe leo usiana haja kumshika kwa sababu aliweka kwenye kitu afu kakunjwa hivi. Nimemkunja Dudu kamshikilia japokuwa anakurupuka mpaka chini wapi. Bali Dudu wewe mshikilie huyo. Yaani yeye ndio hiyo mahali ujue hiyo. Hiyo ndio mali yetu. Ishikilia kutosha. Mimi gia tu. Piga gia, piga gia, piga gia, piga gia mpaka mtaani. Fika mtaani nikamwambia sasa Dudu mtoe peleke mpaka sebleni. Fika kwenye seble Dudu yenyewe kwanza ndo kwa mara ya kwanza Dudu sasa anaingia ndani kwangu. Ah, sema bro pale ndo akazidi kucheza japokuwa na ile donda na nini lakini ananichachua. Ah bwana. Bwana kuna watu bwana wanaishi katika ulimwengu huu bwana. Bro unaishi. Sisi tunaishia bro, unafanyaje? Wewe unaishi. Bro unaishi. Akakuta pale kwanza AC ndani ya AC, TV kubwa, friji nini nini nini, ndani pasafi. Ah! Picha zangu pale nimeziweka na nini na nini. Sasa bro. Bro na maisha sana bro. Na nini na nini, nikamwambia sasa sikia. Pale pale nikamwambia sasa sikia, kwa tukio hilo ulifanya, pole kwanza na machangamoto. Kwanza kubaliana kwanza hizi nini? Hizi ni changamoto. Kwa sababu hapa nafanya mchakato, ulimuite babu ambaye nilikwambia babu yangu ambaye anashughulika na masuala ya tiba asili, atakuja hapa amfanyie nini wewe sasa wewe Wewe kazi yako imeishia hapo wewe.
Kazi yako imeishia
Kampa kama 500,000, akamwambia sasa wewe hiyo utaangalia utafanya nini?
Tutana viwanja.
Kaambia wewe utaangalia utafanya nini? Ah, viwanja mimi mwaga atumie hela yake. Akinikuta mimi atumie hela yake. Sababu sishamjua. Atumie hela yake wewe, ambia wewe kama tano nazungusha pale tano. Unajua ushakuwa na hela unazungusha. Mpe tano, mpe tano, mpe tano, mpe tano. Hivyo yani ndio waga viwanja ndio sana sana waga wana ukubwa wa design hiyo, maongezi ya design hiyo. Basi nikamwekea 500,000 pale nikampa. Dudu akafanya fanyaje? Ameondoka. Sasa kichaa moja kwa moja sasa mimi sasa. Nakumbuka nimeambiwa nisitumie nguvu yote ya giza.
Yaani utumie ushawishi wako, akili yako yoyote ya kawaida.
Ya kawaida, nisitumie nguvu yote ya giza. Yoyote ile.
Wako useme sijui umlegeze au
Ah, hapana. Yaani nisitumie nguvu yote ya giza bro, yani kiufupi. Yaani nitumie njia yangu mimi kama mimi mwenyewe.
Unapokutana na kichaa tu. Kwa watu wengine sawa.
Ah, kwa watu wengine sawa. Lakini kwa sababu ile ni sharti, ndio maana neno sharti kwa sababu lina ugumu wake. Wameweka ugumu ndio maana kaika neno sharti. Unaona? Sharti. Basi mimi nikasema sasa huyu hapo sasa mimi namuogopa. Namuogopa kweli. Nishafungwa kamba sasa hapa kumfungua kama ule kala chupa ya kichwa. Hapa kumfungua itakuwaje? Nimfungue kabla sijamvaa chochote? Kama hapana. Kwanza nimnyweshe juisi. Juisi ambayo nitie dawa ya usingizi ndio nifanyaje? Nimnyweshe. Basi vile vile kafungwa. Kwanza nikamsogeza pale sebuleni nikamweka kama kuna yani kifupi kama nimemweka kwa beseni. Nikamnyanyua nikamweka kwa beseni, akaa kwa beseni, nikalimwagia maji pale. Mwagia maji. Chua sabuni. Sabuni sasa nikasema hapa ningetumia sabuni ya kipande.
Na huo bado amezima.
Yupo mzima. Lakini yani yupo mzima na anapiga kelele kwa sababu muda huo nimemfunga kamba. Yaani nimemfunga kamba na kuruka naye na nimemfunga kamba. Na mzima sijampa dawa bado muda huu, lakini nikasema huu kabla sijampa dawa zafanya chochote, bi kwanza nimuogeshe.
Msafishe.
Nimsafishe kila kitu. Nikasema huku msafishe huu, nikisema nitumie sabuni hizi za kawaida za kipande hizi. Hizi za kipande za kuogea, nitachoma. Nitachoma kwa maana gani? Haita, kwa sababu na ule uchafu hautopata, haitashika ile sabuni kwa haraka. Huyu kumwagia sabuni ya unga.
Kama unamfua.
Bro, ni hatari bro. Yaani ni hatari bro. Unaona? Nikamwagia sabuni ya unga za kutosha. Katoka pale nikamwagia mimaji bro. Yale maji wa uso wake bro, ni kama si umesafisha kitu gani? Kama umesafisha labda unaona makapeti sasa na makapeti ambayo tunatumia kukanyagia chini. Ukiwa unasafisha kapeti, ule uchafu wake unavotoka ule, weusi ule, ndio kama mtu kama yule.
Nywele zake hazitamaniki bro, sugua sugua, msugue sana, msugue. Nimemsugua na lakini sijamfua nguo, ndio nimemsugua na nguo zake. Sababu huo muda wa kumvua nguo unaupata wapi? Yaani kwanza unaanzaje kumvua nguo kwanza? Huwezi kumvua hiyo nguo. Kwa sababu wewe unaonekana yani maelezo yake jinsi anavyomfanyia matukio hayo, anavyoniangalia. Endapo nikija nikamfungua.
Kazi unayo.
Ah, bro. Ah, itakuwa ni hatari sana. Yaani itakuwa ni hatari na ni shida. Basi mimi nilipotaka pale, nikachukua juisi yangu, nikachukua dawa yangu, sasa kumnywesha sasa ndio mtihani. Kijaribu kufungua mdomo, afumbue mdomo kabisa. Sasa nitumie ghadhabu, hasira sasa. Sababu nikija kufungua, fungua mdomo hivi, fungua hivi, afungue hivi. Bila nipige makebu ya mdomo. Fungua, piga hata ngumi kwanza, fungua. Fungua. Ona sasa huyu anaweza kaniua sasa. Mimi mwenyewe kabisa afanyaje? Afungue. Piga karibu moja, nilimpiga moja naona kabisa wewe hata taa yake ilicheza. Sasa kwa sababu wewe kumbuka nikafungwa hivi, kafungwa hivi. Kuna maana nikimwambia fungua hivi afungui. Kwa hiyo sasa najiandalisha naendesha gumi. Asi mwenyewe kaambia sasa wewe sasa hapo tutaenda saa mimi na wewe. Wewe si chizi. Sababu kutana na chizi mwenzio. Mimi natafuta tajiri, natafuta hela afu naita masiala. Bana roho ngumu bro.
Wanafanya chochote kwa ajili ya hela.
Nikamnywesha ile juisi. Kama amekunywa. Mimi kwa nataka tu hata asitumalize yote. Kidogo tu. Sababu ile chizi alikuwa anagundua kwamba huyu ananipa hichi kitu sio kwa wema. Kwa nini ananifanyia wema huu wote? Anataka nini kwangu mimi? Kwa hiyo chizi mwenyewe anagundua. Baada pale chizi kama dakika kadhaa hivi akawa amefanyaje? Akawa sasa amepoa. Amepoa kabisa, ametulia. Tulia. Kaona sasa hapa na wakati sasa kumfungua kamba. Kinafungua kamba anasema naangalia na mimi anasema huyu si kamfungua kamba ndo dando inaisha hapa. Ikamamba kama mengi. Kamfungua kamba, nikaona akakubali kabisa. Nikamsogeza shwa mpaka chumbani kwa sababu sijatumia chumba cha kile uwaga naenda kwa sababu maalum. Ile kwa ajili ya show tu, na kwa ajili ya show. Kafika pale ni kama kawaida yangu. Pale sasa nikamvua zile nguo zote. Nguo zote kwa sababu mdogo kwa shaka ukakauka. Pale sasa kueleza, tanua tu mapaja, tanua tu mapaja. Bakora. Piga bakora, piga bakora, piga bakora, piga bakora, piga bakora bro, za kutosha. Na za kutosha. Nikasema sasa hapa nijiongeze mara mbili ili kama kule kama kuna bonus sasa nipate zaidi.
Kama kuna bonus, Ijidabo.
Ijidabo. Nikamgeuza kama kawaida. Nikapiga nyuma. Piga nyuma, piga nyuma, uga na mafuta yangu hayo. Hayo ikipaka hata nikiweka hata puani hapa. Puani hapa na pua ilivyokuwa ndogo hii, ikitundu cha pua. Si kidogo hichi, nikipaka hiyo hayo mafuta nikipaka hivi.
Napita.
Dakika 0 bro, kitu kinapita. Moja kwa moja. Kamvua nguo vizuri. Nikawa nimefanyaje? Nimejamiana naye.
Ukawa umepiga sasa kote kote.
Nimepiga kote kote. Piga fresh. Baada ya pale sasa ili kusiwe na muksheli muksheli, chokifanya nikamtengenezea kibegi. Nikamtengenezea kibegi. Kibegi kabisa hichi cha mgongoni. Kasema kabisa akiwa na akili timamu yeye mwenyewe, akiwa na akili timamu basi ataona hii ni hela, atafanyaje? Ataenda kuzitumia hizi hela. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikafika asubuhi, kwa sababu ilipofika asubuhi, kwa sababu nililala naye. Ilipofika asubuhi nikamforce tena, yani kabla yani kama hivyo piga nikampiga tena dawa zingine, yani asija kazinduka. Imadi nikacheza na masaa ile dawa. Kinini kaka naona kasa inakaribia, namweka dawa nyingine.
Naongeza dozi.
Namuongeza dozi. Kwa hiyo imadi afanyaje? Alale. Fika asubuhi pale nilichokifanya nikambeba vizuri, nikamweka ndani ya gari, nikamtengenezea kibegi, nikamvalisha. Hiyo saa bro, hiyo ilikuwa saa ngapi? Saa 11. Nikasema sasa huyu hii ni siwe mambo akaa mengi, nimpeke mtaa wake ule ule. Kutoka maeneo pale pale, lakini kidogo isiwe kwenye mitaa mitaa ndani ndani kidogo kujificha. Fika pale kwa sababu alikuwa geni, alikuwa nimemweka hivi. Yani kama mtu kabisa alio yani kama mtu mzima kabisa hivi alivyolala, kama kalala tu hivi. Wewe ukikutana hivi mtu kwa mbele, kwa sababu nimeweka kabisa kaka mbele yangu, mbele ya gari. Ukikutana hivi unaweza huku mtu kalala. Fika pale nikasimamisha gari, nikamrudisha kama alivyo na kile kibegi chake, Kwa sababu nimetarget masaa, nikasema huyu dakika hizi nitapomwacha atoboi hata dakika 15 atoboi, atakuwa ashaamka. Basi target pale nilipomwacha mimi nikafanyaje? Nikapita naye. Na anafanya hivyo, usije ukafikiria eti kwamba kichaa wewe unatumia huyo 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 hela, hela inakuwa ina expire. Hela yake yani hela haiji. Inabidi vichaa na vichaa, yani tofauti tofauti. Ndio inafanyaje?
Badilishe kila mwezi.
Ndio hela ikifaje inafanyaje? Inakuwa. Basi mimi nikaendelea na life yangu sasa ya kawaida sasa nikaendelea. Sasa na siku moja nilikuwa na hamu ya mwanamke. Mwanamke nikasema, nikampigia Dudu nikamwambiaje, leo na hamu ya mwanamke. Hamu ya mwanamke, nitafutie mwanamke kwa sababu Dudu alikuwa kama wakala wanawake. Nikamwambia nitafutie mwanamke bomba mzuri ambaye nikimuona mwenyewe nilizike.
Chomoe.
Nichomoe. Akamwambia hamna shida kaka, hiyo limepita. Wewe njoo maeneo fulani. Nikaja kweli viwanja. Kumbe kiwanja Dudu akanipotea akaniambia unamuona yule? Mbele nimemuona. Yule vipi? Nikasema subiri kwani nimtathmini vizuri. Kamtathmini nikamwambia yule anafaa. Ah, yule bro sema dawa yake kubwa sana madau yake. Madau yake shilingi ngapi? Ah, wewe mwanangu hamna nataka 200,000. 200,000?
Kazi kweli imenyoka.
200,000, 200,000, yani kwa nikasema mbona hela ndogo sana. Yani sasa 200,000 kana kwamba ni bonge la hela. Nikamwambia hamna shida, usihofu, jambo dogo. Kwa hiyo nikafika pale Dudu kaongea naye vizuri, kaongea naye vizuri. Na mimi kweli nikafika pale nikaongea naye vizuri, akaja kwangu mimi kwanza kampa bia, kala bia za kutosha, kaagiza wa jikoni. Kanywa supu ya mbuzi. Supu ya kuchoma. Nini nyama ya kuchoma. Kala pale, yani kwa ufupi katumia hela yangu katumia ya kutosha. Kutoka pale na mimi nilikuwa nimelewa sana bro. Yani nililewa kiasi kikubwa sana, nililewa.
Ulikuwa unamzuka siku hiyo kunywa pombe.
Yani nililewa sana bro. Nilivolewa sasa mwisho siku, yani jinsi gani nilivyolewa mpaka sasa hata gari kuendesha ikawa nini? Ikawa changamoto. Ni gari kuendesha mimi ikawa changamoto kabisa. Sasa nimwambie Dudu aniskoti mpaka afanyaje nyumbani, kwa sababu mimi sasa hivi naona nimechangamka sana yani. Yani nimechangamka mpaka sasa nikaa sifanyaje? Sijiwezi. Lakini nikawa na pisi yangu ipo ndani ya gari ambayo nilifanyaje, ni target fresh, na akakubaliana fresh, akakubaliana vizuri. Unaona bwana? Basi safari kameanza. Meenda mpaka nyumbani, nilifika nyumbani nikashuka, yani nilishuka kabisa, unaona kabisa mtu ambaye anapepesuka. Napepesuka kabisa, ni mtu ambaye pombe zimenikubali. Unaona, japokuwa yule mwanamke naye alikunywa kunywa pombe, lakini yule akuwa amelewa, yani akuwa amelewa kabisa. Unaona, akuwa amelewa kabisa. Basi nilivyofika pale mtaani, nakumbuka Dudu akaniambia sasa bro, nikamwambia wewe yani jinsi gani, yani si muda huo siwezi hata kumpa hata ganji. Yani siwezi kumpa hela muda huo.
Kwa umelegea kwa
Nikamwambia bwana wewe tutakutana kesho, mimi sibiki hata nenda nikamshughulikie huyu. Unaona bwana. Basi bro hamna shida kweli. Sababu alikuwa na boda, nakumbuka alikuwa si anapiga pikipiki yake, mtu wa bodaboda yake, kwa hiyo anaweza akamrudisha tu nyumbani, hamna shida. Basi mimi nikaongozana na ule binti. Nikaongozana na ule binti. Tumefika ndani. Fika ndani mimi sitaka mambo ya mengi. Sababu kaja kwa sababu nini? Kwa sababu maalum. Basi kaja pale mimi kwa sababu nilikuwa nimechangamka kiasi fulani. Yaani nichangamka kiasi fulani. Kwa hiyo nikasema hapa, sababu kabla sijaanza kushughulika na hii issue, lazima kwanza nikajimwagie maji. Nikamwambia basi binti, ndio nikajimwagie maji. Kwa hiyo nikamwonyesha sehemu ya bafu, akaenda akaoga vizuri. Na mimi nikaenda nikaoga vizuri, safi. Fika pale mimi inabidi nianze shughuli yangu bro. Sasa kipindi naanza shughuli yangu, mwanamke wote huwezi kukurupuka tu kaanza kumuingilia, tofauti na mpenzi wako na mmekubaliana kwa sababu mna enjoy wote na nini na nini, huwezi kukurupuka kufanyaje kaanza kumuingilia tu. Hivyo kwanza umuandae, unajua jinsi ya kumwandaa mwanamke, kwa hiyo mtu mzima unaelewa. Unamshika sehemu ambazo ni kimsingi yeye zinamsisimua mwanamke. Unaona bwana, let's say labda kwenye chuchu zake, wengine kwenye masikio, wengine mgongoni unamlamba, yani ufundi wote wa Tanga. Nikisema ufundi wa Tanga unanielewa bro.
Unaonyesha ufundi wote. Sasa kipindi napita pita na mimi na hapa na pale, bro, nikavamia, nikawa nimevamia ziwa na ile yangu ya kulewa, nikajikuta kama nimefanya, nikajikuta ni sijitambui tena. Nikajikuta sijitambui typically. Yule mwanamke alichokifanya baada ya pale, kumbe aliniwekea dawa. Alikuwa na dawa sehemu zake za nini? Yaani alikuwa na dawa kwenye matiti. Yaani alikuwa akivyokuja pale mtaani, alivyokuja pale. Sasa akaenda akaoga vizuri. Mimi nilivyoenda kuoga mimi, yeye alianza kuoga yeye kwanza, si ndio? Alafu nilivyoenda kwenda kuoga mimi, akachukua dawa yake, alikuwa kwenye pochi. Akachukua dawa yake, akaiweka sehemu za chuchu. Dawa zake akazipaka sehemu za chuchu. Kwa mimi ambapo mimi nikienda pale nikipalamba tu moja kwa moja nafanyaje? Nadondoka bro. Na kichanganya na pombe na zile dawa, mimi sikukaa, yani dakika 0 tu.
Unalala.
Nimelala dakika 0 tu, nikaa nimelala.
Yaani kama ulivyokuwa umemfanyia wewe yule kichaa.
Of course, Akawa amenifanyia ule unyama ule binti. Alafu alivyotoka pale, hivyo nifanyia vile, akachukua hela, akakomba hela, kama alikomba kama milioni 15 cash. Akasitia katika pochi yake mpya. Naona bro, katika pochi yake kama ameondoka. Kwa sababu mimi kipindi kile kwa sina walinzi. Ni kwa mimi kama mimi tu. Yaani mimi kama mimi of course, yani labda let's say labda naweza siku akaja anatembea mdogo wangu na nini na nini. Unaona, yani mimi ni kwa mimi kama mimi kutokana na hali halisi nilibeba mimi kama mimi. Kwa hiyo niko sitaki macho mengi.
Kuishiishi na watu wengi.
Niko sitaki macho mengi kwa sababu mimi si ndo najua ninachokifanya bro. Yaani sitaki ile mtu kila mtu afahamu kinachoendelea juu yangu mimi. Unaona bwana bro? Basi akachukua ile hela akawa ameondoka nazo. Sasa mimi na yeye kwa sababu target alivyoondoka pale kama saa 11 hivi. Mimi nilikuwa nipo sijitambui bro. Sijitambui kabisa kabisa, sijui kama kinachoendelea, unaona. Basi mimi nikaamka kama saa 4 hivi. Kupuka hivi, akili sasa ndo zinarudi. Kwa mimi nilikuwa na binti. Huyu binti ipo wapi? Kuangalia mimi binti afanyaje? Hayupo. Lakini aliiba hela tu kama hela, kuiba simu, sija kuondoka na kitu chochote mule ndani akaiba. Sio kwa sababu watu wanasema baba labda aliingia kwa chumba cha siri. Hapana, chumba cha siri waga mimi nakifunga, yani ile ufunguo wake naweka sehemu naijua mimi, ambayo afahamu mtu wowote kwenye kile chumba.
Unaishi mwenyewe lakini funguo bado pia unaificha.
Naificha kutoka na naweza chochote kitu kikatokea, mtu labda amekuja pale akakuta ufunguo akaingia. Yani mimi nilikuwa najiamini, yani nilikuwa naweka angalizo kubwa sana. Kisije mtu akafahamu juu ya kile chumba. Yani nilikuwa naweka angalizo kwa, yani ndo target yangu ya kwanza ilikuwa. Basi yule binti akawa ameondoka. Alipoondoka mimi nimeamka ndio hivyo asubuhi saa 4 hivi, nikiangalia sioni mtu wote, kuangalia nje, toka nje, ita upo wapi? Nilikuwa kwa sababu ilikuwa jina lake yeye, kipindi hicho kabla sije nilikuwa tunamuita Queen. Naona Queen Queen, kwa dudu ndo namuita Queen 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 Queen. Kwa ile jina ndio mimi nikalifuatisha bana, toka nje kuzunguka kuangalia angalia nje, kuangalia angalia, labda nitamkuta ipo sehemu fulani, labda mdogo, labda kuna issue nyingine inaendelea mimi sijui. Kwa nikazunguka sana kumuita, nikasema hapa kuangalia kwenye draw sikuti hela zile. Nikasema hapa kwa kaniibia huyo mjinga eh. Huyo mjinga kama ameniibia. Kwa hiyo anaona tu kila mtu mpumbavu. Oh, nikaja na hasira bro. Hasira, yani nilikuwa na hasira maradufu. Kabidi moja kwa moja nimvutie waya nani? Nimpigie simu Dudu.
Aliyekuunganisha.
Aliunganisha. Nikamwambia yule binti unamfahamu? Namfahamu. Namfahamu ndio. Unamfahamu? Unamfahamu kivipi? Kaambia, mimi namuonaga tu viwanja, tunakutanaga viwanja na nini na nini na nini na nini.
Sasa kwamba namfahamu kwao wapi.
Na mimi sikubatikaga kufanyaje? Kuchukuaga namba yake. Yaani sikubatikaga kuchukua namba yake. Yaani muda wote tunaunganisha sio wanaita one night.
Unaunganishiwa bwana,
Unaunganishwa mnaja namba kwa sababu maelezo yote mshe kile kitu chote kishamalizwa.
kila kitu kishamalizwa.
Kwa hiyo wewe unaenda kufanyaje? Unaenda kupiga tu bakola, ndio shughuli yako. Basi kaambia bwana Samueli, huyu mtu mimi kafanyaje? Huyu mtu mimi kaniibia.
Adudu sasa au Samuel.
Nadi Samueli Dudu. Na mimi Samueli anaingia sana kwenye kichwa. Unaona? Dudu nikamwambia huyu mtu mimi kafanyaje? Kaniibia. Hakuibia? Kwa yani kwa vyovyote vile huyu mtu abidi apatikane. Nikamwambia sasa sikia, fanya kitu kimoja. Fanya kitu kimoja ambacho kitanisaidia. Kwani jina lake anaitwa nani?
Akasema jina lake bwana, mimi nasikia tu jina lake anaitwa Queen. Akasema Queen. Kaambia ni wewe, sikia nikwambie kitu kimoja, fanya kitu kimoja. Nikamuingizia kama 200,000 hivi. Dudu. Ingizia kama 200,000. Kaambia hiyo nitafutie huyo mtu kwa vyovyote vile. Nitafutie huyo mtu apatikane. Hata kama hajapatikana, jaribu kuulizia uzao wa mama yake, yani kwamba jina la mama yake na yeye jina yake halisi ni nani aliopewa na wazazi wake.
Tukiachana na la Queen sasa.
Tukiachana la Queen, La kwake kama la kwake, nitafutie kwa udi na uvumba, kwa vyovyote vile.
La kwake.
Oh bro, sasa inabidi tuwapigie maaskari sijui na nini na nini juu usalama. Nikamwambia ah, askari wa nini?
Dudu aliposikia 15 imeondoka akataka sasa mambo yafike mahakamani.
Akasema sasa anajua sina nguvu yoyote, afahamu nguvu zangu mimi ajui bro. Anajua jua nguvu zangu mimi azijui. Na akasema sasa majina yote ya nini sasa bro? Si unabidi tuingie polisi uanze tutafute sijui RB, tubidi tumkamate na nini na nini na nini. Nikamwambia ah.
Nipe majina tu.
Wewe mimi nataka majina tu, mambo mengine wewe niachie mimi. Wewe jaribu kuulizia kwa mashoga wake, kwa nani, kwa nani, kwa nani, nani na nani. Yaani mimi nipatie tu majina, jina lake yeye na mama yake, full stop. Mimi nitajua nitafanyaje. Bro, mimi nilikuwa na ghadhabu sana juu yule binti. Anaondoka na milioni, anaondoka pale na milioni kama namna kama 12 hivi. Yaani kuzipigia tu mahesabu kwa muda ule. Sababu kwa idadi kamili kwa sina, lakini hela ni aliondoka hela na hela nyingi sana bro. Aondoka nayo pale. Yaani 12, yaani mpaka 15 in short. Alikuwa ameondoka nazo hizo hela. Sipige kwenye pochi yake safi, kazipanga vizuri. Kaondoka nazo. Basi kaambia Dudu fanya hivyo iwezekanavyo. Basi Dudu kangaika hangaika, kangaika hangaika, ashangaa kanipigia simu. Bwana tajiri, nikamwambia niambie. Eh bwana, mimi nimebahatika kupata juu jina lake. Na ile jina la Queen sio jina lake halisi, ile jina lake tu ambalo anajiita mwenyewe, anajiita Queen nani sijui King Kimu sijui nani, yani hilo ndio ilikuwa jina lake, lakini jina lake halisi hakuwa tumii hilo. Kama mimi nimebahatika kupata jina lake lenyewe. Lenyewe kama lenyewe. Lakini jina mama yake mimi bado sijalipata. Nikamwambia Dudu, majina hayo mawindo ya sake. Nimekutumia hela kazi gani? Uonge hata kwa kuonga pia, imadi ufanyaje upate hilo jina. Hata kwa kuonga. Kaambia Dudu, akambia basi sawa bro, wewe lakini hilo jina la kake lenyewe laki. Kaambia ondoa shaka.
Tafuta la mama.
Tafuta tu la mama. Kweli. Kwa sababu mpaka nipate jina lake halisi imetumia kama takriban kama hata siku mbili hivi. Mimi nilikuwa na ghadhabu bro. Mimi ngayo nani ondoka ndela zangu imekuwaje? Katumia ujanja upi? Naona bwana. Basi baada ya siku kama mbili au tatu anipigia Dudu. Anambia bwana tumebahatika bwana. Ulipata jina mama yake bwana. Jina mama yake ukoo wake wote. Kwanza jina mama yake na ukoo na nini na kila kitu. Nikamwambia Kajiongoza zaidi.
Akajiongeeza.
Ili hapo hilo katumia ile jina. Kama nimeliona jina lake la mama yake la uzao wake, na akaniambia hadi baba yake ili hapo. Yaani kifupi kanizoesha majina yote. Nikamwambia sasa hapa subiri nianze kufanya kazi yangu. Sasa mimi nikabidi moja kwa moja niachue vitu vyangu nimtazame sasa kwenye ramani. Kwanza nikabidi nitazame aliniibia ibiaje. Ilikuwaje mpaka akaniibia. Sasa naanza kuangalia kwenye ramani. Yule bwana ndo kama hivyo. Mimi nilivyoenda kuoga, kaeka dawa kwenye matiti, ajifanya sasa yeye mtoto wa mjini, unaona bwana, kama maziwa kwenye matiti, nilipotoka pale nikaja na mimi nikaenda na mimi naonesha sasa ufundi mbwembwe zile za kuandaa mwanamke, kumbe mimi ndo najimaliza mwenyewe bro. Naona bwana, na mimi kwa nikaonesha pale ufundi, najiona kabisa naona kwenye ramani kila kitu kinachoendelea. Kutoka pale yule mwanamke mimi nilivyolala naona kabisa nimelala. Naona bwana nilivyolala, yule mwanamke akaingia akanyata, akafungua pochi, akachukua hela zake, sababu muda huo anavonini alikuwa uchi. Akavaa nguo zake vizuri. Baada ya hapo akanifonya. Yaani kama kunikebei kwamba hauna kitu, Mshamba mmoja.
Mshamba. Umeingizwa mjini.
Mimi ndo mtoto wa mjini. Mimi ndo Mswahili mwenyewe. Yaani kuna jinsi fulani
Yeye ndo queen sasa.
Alivyojitamba yani. Unaona bwana? Jinsi naye mwenyewe alivyojitamba.
Kweli akanionyesha kama nyodo, mimi nilikuwa nimelala hapo. Baada hapo akanyata, akafungua mlango vizuri, akapotelea pa kupotelea. Sema okay, kwanza nimegundua aliniibiaje. Hicho cha kwanza. Je, nijue sasa hivi yupo wapi? Kweli. Sababu muda namwangalia ilikuwa kama mida ya saa, nakumbuka kama mida ya saa mbili mbili hivi. Kuja kumtazama hivi yupo wapi? Yupo klabu.